Kwa kuangazia hisia na masaibu yao. Tukiwa bado katika suala la elimu, huku shule za sekondari zikikabiliwa na changamoto ya kucheleweshwa kwa fedha za mgao wa ufadhili wa masomo kwa shule za sekondari, wito umetolewa kwa serikali kuu kuhakikisha kuwa wanafunzi watakaporejea shuleni muhula ujao baada ya mapumziko, changamoto hii haitawakumba tena. Akizungumza kwenye hafla ya kuwatuza wanafunzi bora katika shule ya sekondari ya Ole Kasasi, Kajiado Kaskazini, mwalimu mkuu wa shule hii Paul Kalake amesema kuwa kucheleweshwa kwa fedha hizo kumewaathiri pakubwa, huku wazazi wakihofia wanafunzi wengi kusitisha masomo yao iwapo mgao huo utapunguzwa au kukosekana kwa kukosa kumudu gharama hizo.
Capitation imekuwa shida kwa muda mrefu kwa sababu haikuji kamili, haitufikii ikiwa kamili, na inakuwa changamoto kuweza kushughulikia mambo tofauti ya shule kama vile kununua vitabu ama kama vile kufanya shughuli za shule kama inavyotarajiwa, na imekuwa changamoto kwa shule mingi, na huku pia tumeona ni ngumu kuendeleza masomo kwa sababu ya upungufu ya capitation, kwamba kuna uwezekano ya capitation kupunguzwa kutoka 22,240 ifike 17,000. Hiyo itakuwa hatari kwa mashule, sababu shule zote ziko tofauti. Kuna shule ambao inakuwa na hali ngumu ya kushughulikia maisha ya wanafunzi, wazazi hawawezi kulipa karo na tegemeo lao ni serikali.
Tuko na very huge balance ya wale ile haijalipwa muda mrefu, na hii capitation ikienda sasa ni kama transition itakuwa zero, literally zero. Hata itakuwa hiyo 50% ama 20%. Watoto wa hapa wanategemea hiyo capitation, so ikitolewa ni afadhali tuseme tutoe watoto shule wote, watatoka peke yao, hatutawatoa hapa hii area, watatoka peke yao.
Tunataka kama waziri wa education come up clear ile mambo ya wanafunzi kupata pesa ya fee pale third term, ili tujue kama watoto tunahitaji tuwashikilie, wazazi wawashikilie ama serikali itawashikilia.
Katika taarifa tofauti.